Allah. Ndo yale yale kila siku.
Naomba tuongee kesho.
Hilo nimeliona.
Sawa.
Mtoto wa mheshima, baba mheshima, dada na danga ba akirudi kakopwa. Oh, fedhea, eka eka familia yangu.
Mambo.
Poa.
Tamani kama nitakuwa nakuchelewesha katika safari zako.
Bila samahani nakusikiliza.
Nikwambie kitu.
Unaweza kuongea.
Naomba unisamehe kwa yale yote yaliyotokea. Nilikuwa dhumuni langu mimi kukukosea wewe.
Mama, mimi sioni kama umenikosea. Kwa sababu mapenzi hayafusiwi mamangu. Alafu chingine mimi naona kama nilikuwa napoteza muda tu kwako. Yule chaguo na wazazi wako ndio chaguo lako mamangu. Na ulinitukana mbele yake. Ukanizalilisha huku akiwa anafurahi. Kumaanisha kwamba wewe ulikuwa unafurahi na ile swala. Kwa hiyo yule uliokuwa unamuona maana, endelea kuwa naye. Mimi maskini fukara, niache na maskani wangu. Labda maskini ndio imekuwa bakula mimi kunichapia. Kwa sababu sina cha kukupa wewe. Ila yule naona kana hali yake na wewe sawa.
Naomba nisamehe mpenzi wangu. Kama shida ni hela, mimi nitakupatia. Chukua hiki kiasi kidogo cha pesa, kitakusaidia huko uendapo.
Oh. Asante kwa kunipatia pesa. Ila kwa sasa hii pesa haina haja sana kwangu. Mimi nachoona wapelekee familia yako, maana tutakuwa na njaa. Samahani kwa hilo mamangu.
Na kwenye mapenzi kwako nilifika mwisho, wewe unajua ulipo mimi nilikuwepo. Asa mbona umesipaka upepo, mbona umeniacha mwenzako tena nina jeraha, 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 jeraha.
Jitahidi maji umalize tena au basi. Masuala kulia achana nao. Sisi bwana muda wote kaka zako tupo hapa. Hapa uione sura ya Kolo hapa. Sasa hivi masuala ya kuendelea kukaa una mawazo muda wote, mimi hayo masuala siyataki kabisa kuyaona. Sitaki kabisa kukuona ukiwa katika hali hiyo. Alafu Chazi, vipi kuhusu Kolo, umeonana naye?
Na kuhusu swala la Blaza Kolo, nilikutana naye jana njiani, lakini nilimuelezea, lakini majibu aliyonijibu yeye inasikitisha sana. Alinijibu majibu makali na kunifukuza na kusema kuwa sisi sio ndugu zake.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Yule ni ndugu yetu lakini tunaishi naye kama mtu baki. Na huyu dogo hana uchungu naye kabisa. Mimi nisingetegemea kabisa wewe umempata muongea naye. Alafu aje ya kujibu majibu ambayo anajua yeye. Yeye ndo mkubwa wa hii familia. Anyway, tufanye kitu kimoja. Huyu ni mdogo wetu na hii ni damu yetu. Kwa sisi tuendelee tu kwa Beniti sana na Mashaka. Si unanielewa ndugu yangu? Nyinyi ndio wadogo zangu mmebakia. Sina tena mdogo mwingine ambaye yupo nyuma yangu ananitizama. Kwa hiyo nafika mahala hata kama mgonjwa akiwa katika hali hii tusimkwaze kabisa. Tunamkatisha tamaa. Sawa. Wewe kuhusu kaka Kolo achana naye. Kwa sababu yule mimi nina imani ipo siku ataona umuhimu wetu. Wewe muache.
Nimeshuka mwanangu, nimeshuka. Nimeshuka. Nitakupiga. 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 Yaani nitakupiga. Asha. Wewe usitafute sababu kaumia humu ndani. Utakuwa ulali. Wewe hizo nywele zako vidi ukome hivyo. Ndio mwenyewe nyo. Hebu acha shuka humo. Acha. Wewe mbwa, wewe nitakutia mabao wewe. Wewe nitakutia mabao.
Acha ke bwana.
Wewe na kipara na kuhusu. Yanakuhusu.
Sasa ni usu bwana, huu siku.
Yanakuhusu. Laza bala lako bana hapo.
Sio laza barako uliangalie.
Au nenda kaibe kama mwenzio huko.
Ndio maana na ukimwi uliangalie na
Yaani nakwambiaje? Ukimwi nao na natamba nao ukimwona unafanya mndano nakula. Washa mapupu.
wewe mimi ukimwi wako hawezi kunilisha bwana. Mimi ukimwi wako hawezi kunilisha mimi.
Jamani! Asha mapupu. Mwanao mwambie.
Ah.
Nyo jeusi kalame huyu mtoto wetu kwanza.
Nenda bwana kutoka hapa. Wewe ongea mwanao bwana wewe acha mapupu bwana.
Unamwona mwanao? Unamwona mwanao?
Ah. Changanya watu tu.
Kelele. Hapo mnanishika kwa sababu gani?
Siku piga piga kelele.
Usiku kama huu mimi nataka kulala na mume wangu hapo tunalala. Eh? Nyie wapumbavu nini nyie? Wewe wenge. Simuone hapa mwanangu.
Nani tena nini?
Kadogo yuko wapi?
Kaenda kuiba.
Nakuuliza wewe wenge. Kadogo yuko wapi?
Mwanao mimi hata sijui kaenda wapi. Toka muda mwenyewe namtafuta mwanao sijamuona. Nasema hapo kuna muda alisikia kutoka na rafiki yake bondeni.
Bondeni sema kaenda kuiba.
Kaenda kuiba na hakika mimi sikupendi Mwanao upo siku namuumiza.
Ndio kwenda, wewe sikupendi. Wewe jaribu ya timbe.
Angalia mimi sipendi kweli mtoto wako.
Kama unavuta mwanzo mibange nakula.
Wenge.
Mama.
Wewe ndio unatoka na nani? Na Kadogo, nataka mwanangu.
Mwana Bi mkubwa mimi siendi sehemu. Mimi siendi sehemu.
Uendi sehemu.
Siendi sehemu, pate mwenyewe.
Kwa nini? Maza huko. Piga kelele.
Kelele. Para maradu humu ndani, kubwa ndevu, baba ndevu. Ufalme wa nini? Wakambale.
Naongea neno la mwisho tulale.
Nakusikiliza.
Sitaki kelele, sitaki ugomvi. Na wewe mtu mzima, wewe mtu mzima ovyo mlevi, kukoroma sitaki. Unanikoromea kwenye sikio ngo, nashindwa hata kulala. Nakufinya sasa, nakupiga mdomo tena.
Kaka mambo.
Poa vipi?
Samahani kwa usumbufu. Unaitwa nani?
Naitwa Kolo.
Samahani kakaangu, mimi nimetokea kukupenda ndio maana nikakusimamisha hapa. Samahani kwa kupotezea muda wako.
Hivi dadangu samahani. Labda ulivyoona shati langu ulivaa hapa nyuma kumeandikwa kuna tafuta mwanamke labda.
Ni hisia zangu tu kakaangu, kwani mimi nimekutana na watu wangapi kwa barabarani? Sijawasimamisha. Naomba nisikilize basi.
Nahisi Kiswahili ukijui vizuri dadangu. Labda nikwambie kwa uelewa kubwa uelewe katika kichwa chako. Sina shida kuwa na mwanamke sasa hivi. Si unanielewa? Hapo nimeongea kistaarabu. Usiniforce nifanye mengine, sawa?
Sawa kakaangu, nakupenda. Mimi nimetokea kukupenda basi. Siheshimu hisia zangu kakaangu, niko chini ya miguu yako.
Unajielewa kweli dadangu unachokiongea?
Niko chini ya miguu yako, nakupenda.
Nimekwambia sina shida ya mwanamke sasa hivi. Kwa hiyo usijipotezee muda wako kwa na mimi. Hebu niachie.
Yani kama nimechunwa ngozi na kuruliwa na kisoda, maumivu ninayopitia mimi omba kuyasikia wewe yananikuta mimi, hata nikiongea machungu yanazidi. Na kwenye mapenzi kwako nilifika mwisho, wewe unajua ulipo mimi nilikuwepo. Asa mbona umesipaka upepo, mbona umeniacha mwenzako tena nina jeraha, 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 jeraha.
Hivyo una akili wewe? Hujui kama mimi kipindi shoga yangu, wa ubavu wangu, BFF wangu, ukaenda ukatembea naye?
Mimi sikujua.
Jua mwezi. Mimi nilikuwa nakuona mwanaume ya shababi, kumbe hujielewi wewe.
Afu yule shobo zake mwenyewe.
Shobo kitu gani? Wewe ndio umemtongoza unakuwa kama zipe zipe. Shobo kitu gani unaweza kutongoza mtu kama wewe? Mweusi ki?
Kingine mpenzi wangu, hakuna mkate mgumu mbele ya supu. Hebu wewe ndio ungevaa viatu vyangu. Lakini mwanzo mimi nilimkataa na shangaa.
Wewe mbona mwanaume muongo sana? Hivi wewe kwa jinsi ulivyo unaweza kukutongoza kweli wewe yule?
Ndio. Tena alikuwa ananisifia na ananiambia tu uso wangu wa kuteleza.
Asubutu. Kwa hiyo usigani hasa uliokuwepo nao, acha uongo, wewe mwanaume ni malaya.
Kweli tena unajua mimi ninavyokupenda.
Unanipenda unaniongopea.
Mimi nakupenda. Mbona hivyo? Unajua ninavyokupenda. Njoo basi hata nikumbatie. Kubusu. Mimi nakupenda sana.
Muongo, ule kitu unanisikie.
Alafu kwanza yule ana vitu vyangu, wewe una vitu vyangu.
Sasa ulimfuatia nini?
Mimi sikumfuata yule shobo zake mwenyewe.
Sasa lako tena nisikie.
Huwezi kusikia.
Hivi ndugu yangu, hiki kitendo blaza anachofanya cha kutokuja kulala nyumbani hali ya kuwa tuna mgonjwa, nafikiri ni sawa kabisa.
Nisikize nikwambie kitu kimoja Chazi. Yeye yule ni mtu mzima anajitambua. Anajua kabisa kama ndani kuna mgonjwa na mgonjwa alikuwa ndani sio mtu baki, ni ndugu yetu.
Oa, vipi hapo?
Fresh.
Kama kawa, si ndio?
Kama kawaida.
Basi nipishie nataka nipite hapa.
Hivi blaza, nafikiri kitendo anachofanya ni haki kabisa?
Nyumbani hulali na unajua kabisa ndani huku tuna mgonjwa.
Yaani sijakuelewa. Wewe unaniuliza maswala ya kulala mimi nyumbani au sijalala? Kweli mdogo wangu? Yaani wewe mtoto wa kiume unauliza mimi mtoto wa kiume mwenzako kwa nini sijalala nyumbani? Wewe mke wangu? Wewe wala wangu au wewe demu wangu? Au unajisikia maneno yako unaniuliza? Mimi maswala ya mgonjwa yananihusu nini? Unataka nifanyaje huyo mgonjwa nimbebe? Wewe huo mdomo wako sometime moja utakuja kuponza. Naona sasa hivi kama umeanza kunizoea zoea. Tunapopeana nafasi ya kusalimiana hivi sio sababu. Hata siku nyingine tutakuwa tunapitana kama magogo. Sijui unanielewa? Alafu chengine ni mtu mzima. Upasi kukaa na mtoto kama huyu ukaanza kumpa mambo ya ajabu. Wewe unamwambia nini wewe? Kwa mmekaa muda wote hapa mnaniongelea mimi, si ndio? Mnashindwa kufocus kwenda kutafuta kazi, mtafute hela, muame humo ndani, mnakaza kuniongelea mimi, si ndio? Nyinyi kama kumwashinda hapa nyumbani kwangu, mnaweza mkaenda. Yesu mmenielewa kwa herufi kubwa kabisa. Kwa sababu unaona shida kupanda na kichwani kuulizana, oh sijui unapotoka, sijui urudi. Haya maswala yanahusu nini nyinyi?
Kwa hiyo hicho unachokifanya unakiona kipo sahihi sana brother, si ndio? Hivi huyu alikuwepo ndani, huyu ambaye anaiguliwa ndani, unamchukuliaje?
Mimi namuona kama takataka mzee zilizojazana jalalani huko.
Takataka. Okay. Sasa ngoja nikuulize kitu kimoja. Una plani gani baada ya mgonjwa baadaye akaja akafa? Eh? Akaondoka katika uso huu wa dunia, kwa sababu wewe ndo mkubwa. Sisi wote tunakutegemea wewe hapo.
Umesema mimi nani?
Wewe ni mkubwa, tunakutegemea brother Kolo.
Ah, mimi ni mkubwa unategemea. Na lini mkubwa akakosea? Na lini mkubwa akasema na watoto?
Lakini yule ni
Haikuna, lakini lini mkubwa akasema na watoto? Wewe umekuwa lini mpaka uniulize maswali kama haya? Wewe si nimwalieni wenyewe hapa nyinyi. Nimwalia katika mikono yangu nyinyi watoto nyinyi mnakuja kuniletea maneno ajabu kama haya. Mazoea yamekuwa tabu sasa hivi, si ndio? Yaani kuanzia leo kama mmeshindwa kuishi ndani kwangu, ni heri muondoke. Alafu chengine, mimi nahisi nyinyi sio ndugu zangu. Mimi najiona kama nimeshusha tu katika dunia hii.
Blaza umefikia kipindi cha kutukana, sio?
Sio kwa mama kwa tukana, hata nyinyi mnanitukana pia. Hawezi mkaniuliza maswali yetu, kwa nini blaza hujarudi ndani humu aliyakuwa dogo anaumwa? Kwa nini nimeshindwa kumwangalia dogo mpaka niwepo mimi?
hapana, hauko sahihi kaka Kolo. Yule ni mdogo wetu na yule sio mtubaki.
Tunapandana kichwani sasa hivi, si ndio? Tunakoseana heshima sasa hivi, si ndio? Chazi, unanikosea heshima mdogo wangu sasa hivi. Umekuwa shota mbaya. Kama mkijana mmekuwa, mnaweza mkaenda. Ili tusije tukapeana ubaya. Nimemaliza. Sitaki tena maswali kutoka kwa watu nyinyi wawili. Taka taka ya Mungu nyinyi, msofadhilika maishani kwenu kote. Sitaki kusikia chochote kuhusu nyinyi. Nitakuja kuwaletea miausho mzee. Mpaka wazazi wenu huko walipo waone mimi nawanyanyasa. Atokeni hapo. Toka. Taka taka nyinyi.
Mungu Baba, hali ya maisha inatishia uhai wangu, alinakosesha amani, hali bado ngumu, huku kushinda patupo hadi kulala, kipita siku nasema inshallah, kesho labda.
Fred, unanipenda kweli?
Yes, I love you. Alafu hili neno la unanipenda kweli, hebu achana nalo mama. Ah, mambo haya yanazoona tu form 1 na form 2. Sio watu wazima. Wewe huoni kama nakupenda?
Ehe, na yule nilikutana siku ile alikuwa ni nani?
Mchimba chumvi tu yule, asikusumbue. Alafu isitoshe, nikuibie siri. Yule mimi nilimpenda na tulikuwa kwenye mipango mizima ya kuoana. Kwenye cycle nzima ya kutengeneza life mimi na yeye, lakini akavunja. Sasa mimi nikasema navunja mahindi napanda mpunga. Wewe hilo sikumize kichwa. Yaani usikie ukapasuka ubongo kwa sababu ya yule mchimba chumvi.
Haya, na vipi kuhusu mimi?
Sasa kuhusu wewe mama, si mipango mizima ipo inaeleweka. Yaani kama mipango mzima ni wewe mama mjengo, unamiliki mjengo, Na tena hivi nataka paka vitu vyangu kae navyo benki, eti benki. Ukae na kadi ya benki.
Unajua acha utani, niko serious, unajua? Vipi kwa serious hivi?
Kweli yani mimi hilo sikutanii. Toto.
Ah, acha utani, mimi naongea serious, unanipenda kweli?
Ndio kweli. Mimi from Dubai.
Toka huko, acha masiala. Nitaamini vipi kama unanipenda?
Utaamini tu. Ni masuala madogo madogo tu ya kusawazisha. Acha mchimba chumvi. Kwanza amekaa kama mti mkavu.
Hamna maneno hayo lakini.
Ndio, yani wewe kuhusu hilo nisikupe shaka.
Na siku ungekutanaje?
Achana kwanza na wewe mchimba chumvi nimekwambia wewe tulia kwanza. Nikupe hela kwanza. Ukanywe soda. Au Au ndo kunaniliwa?
Namna.
Hela yangu hiyo. Ile.
Kwa unaitaka tena?
Hamna, sitaki. Pochi nyeupe, kwa hiyo nitafute vumbi. Kwa buku vipi hapa? Sipati buku hapa.
Hii tupu ndogo.
Hiyo ndogo.
Hii tupu ndogo nimekusamea tu ili mradi.
Rudishie kuongezea.
Sasa nirudishe nini tena?
Unajichanganya.
Nijichanganye nini? Kwa hiyo mimi nataka niondoke.
Kujichanganya.
Tutakutana baadaye au sio?
Kuna haraka haraka sasa. Nengo mimi nachukua hela.
Nawahi, si unajua nawahi tena. Baadaye.
Kitu.
Geto nitakuja baadaye.
Ndio nakupendaga.
Na basi bangekesi kidogo.
Uje na kangamoko laki si pesa. Alafu kwa mazingira usiyavae ndani.
Bwana nini baadaye?
Kwa ndo naenda hivyo? Unaenda kwa unarudi. Ah. Kweli leo nimeyatimba.
Brother,
Blaza.
si umeamua kupenda?
Ndio. Nakupenda kabisa.
Hebu nisikilize basi.
Nakusikiliza, natega sikio blaza.
Kama umeamua kupenda, sio kuwapenda watoto wa 2000 tu. Ipende hadi familia yako.
Mimi familia yangu naipenda. Naipenda sana. Baba, mama, dada na wadogo zangu. Chuma hicho. Sio mkono, huja kwa mkono.
Ila tu nikuahidi, haya maumivu yote ambayo umemsababishia sister yangu utakuja kuyalipa.
Ah, bro. Kwani huyu ndio yule aliyesababisha mpaka sisteri anaondoka?
Yaani kwa unanuka. Sintishe na koti chako hicho. Pascal Bileza. Wewe.
Vipi shemeji?
Poa.
Wapi tena na mabegi ya?
Nimesafiri kidogo.
Kwema huko?
Kwema.
Haya.
Vipi kadogo?
Kama kawaida.
Changa mchaka au sio?
Vipi mwanangu?
Mbona kama unakimbizwa mwanangu?
Baridi mwanangu.
Unarusha bwana, unazingua.
Poa. Poa. Nimekutana Kalista anafutika.
Eh?
Nimekutana Kalista baba na mizigo, anapoonekana yule anafutika.
Wapi?
Anafutika yupo stendi baba tumwai.
Kadogo, asa kadogo, tondoke sasa.
Tufutike.
Tondokeni mwanangu.
Tufike.
Yani kama nimechuna ngozi na kuruliwa na kisoda, maumivu ninayopitia mimi omba kuyasikia wewe yananikuta mimi, hata nikiongea machungu yanazidi. Na kwenye mapenzi kwako nilifika mwisho, wewe unajua ulipo mimi nilikuwepo. Asa mbona umesipaka upepo, mbona umeniacha mwenzako tena nina jeraha, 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 jeraha. Mtaa umejaa mafukara, wenye kukunja ni wakunjaji bara. Oh, asara wale vikuto banda wa kinywa changa, na hiyo mideni vikoba marejesho michezo ya pesa inanoga. Jirani akiumwa mafua amerogwa, chakula kula kengele ukikosa umefutwa. Huku sasa.
Familia yangu inateketea, naona ukungu. Mtoto wa mheshima, baba mheshima, dada na danga ba akirudi kakopwa. Oh, fedhea, eka eka, familia yangu. Masela sio watu kwenye mtaa huu, kona ya kwanza ya pili wanakabia kwa juu. Masela sio watu kwenye mtaa huu, kona ya kwanza ya pili wanakabia kwa juu. Oh, fedhea, eka eka, familia yangu. Oh, fedhea, eka eka, mtaa wangu. Ajeraha, ajeraha, ili ndo jeraha. Ajeraha, ili ndo jeraha. Ajeraha,